Msikiti wa tatu Buyenzi, barabara ya saba. Ule msikiti asili yake ulikuwa nyumba ya mzee mmoja wa Kizaramo
Ndio.
kutoka Tanzania, zamani wanaitwa Wasongareni. Watu walipohamishwa tena kuletwa huku Ruvumera katika mwaka 1945. Unaona? Sababu hapa 13 ilikuwa mwaka 37.
900 1937.
13 37.
Mm.
Sawa?
Ndio.
Ndio umejengwa ule msikiti pale. 1937.
Mm.
Wazee wakaletwa huku Buyenzi. Sasa palikuwa mzee mmoja anaitwa Mzee Sungura Sudi.
Mm.
Ya hapa ilikuwa ndio shamba lake. Wakati wanaambiwa wapime viwanja, wenyewe watapewa mzibukiro viwanja vingine huko Rusabagi na wapi huko, akaiweka sheria. Ewa, mbele ya kutoa viwanja hapa katika ardhi yangu, kwanza watoto wangu na familia yangu ndio wapate. Na kweli hapa pale pote unaona pale ni familia ya Sungura Sudi na wahajiri wake. Wazee ambao waliosilimu kwake.
Mm.
Sasa yeye akajenga hapa kwake na ule msikiti akatoa kiwanja cha chini yake pale msikiti wake. So akajenga Mzee Sungura Sudi, mzee wa Kibwari hivyo hivyo hivyo, ndio akatoa kiwanja chake kile na akajenga msikiti.
Mm.
Wazee zamani walikuwa wakitoa sio sisi leo pakiwa kiwanja cha msikiti, jamaa sabilila tuchange tujenge msikiti. Wazee zamani walikuwa wanatoa kiwanja cha msikiti na anajenga kwa hela yake msikiti, watu waje wanasali.
Mm.
Sawa?
Ndio.
Mzee Sungura Sudi akajenga msikiti ule, akajenga na nyumba ya muadhini.
Mm.
Ile nyumba iko mbele yake ile namba 24 ndio nyumba ilikuwa ya Mzee Sori Mali ya Bwana, ni mzee mmoja wa Kitanzania, ndio alikuwa muadhini, alimtoa alihama naye tangia Matongoni huko Makabonde huko pale, na mwenyewe akawa anakaa pale, akajenga msikiti.
Mm.
Ndio msikiti wa pili kujengwa Buyenzi. Sawa?
Mm.
Msikiti wa tatu Buyenzi, barabara ya saba.
Saba.
Barabara saba namba 9.
Mm.
Ule msikiti asili yake ulikuwa nyumba ya mzee mmoja wa Kizaramo
Ndio.
kutoka Tanzania, zamani wanaitwa Wasongareni.
Mm.
Unajua wakati Mjerumani alipokuja huku alikuja na wafanyakazi wake kutoka Tanzania, wafanyakazi wake karani, mafundi, wanani walitoka nao huko.
Fanya kazi. Mm.
Walitoka. Sasa yule mzee alikaa hapa miaka yote alikaa, Mungu alimnyima uzazi. Alioa wake wengi sana lakini hakupata uzazi mpaka alipofika alipofishwa.
Mm.
Sasa wakati anataka kufa, maradhi yamemzidia, akamwita Mwalimu Hussein Msozero.
Mm.
Sawa?
Ndio.
Akamwambia, Hussein, wewe ni mtoto wa jamaa yangu, kwa sababu Mzee Msozero ndio alikuwa jamaa yake sana, sababu ndio walitoka wote pamoja pa Kigoma huko.
Mm.
Sababu hao wazee wengi hapa, wengi ikiwa ni Wabwari, Wabembe, wanani wanani, wengi kwa kufika hapa walitokea Kigoma.
Mm.
Unaona wa?
Ndio.
Walitokea Kigoma. Hata wanasikia ni Mkongomani, lakini hakutokea Kongo hivyo kaja hivi.
Mm.
Wazee wote wa Kiislamu walitokea Kigoma.
Mm.
Sawa? Ni mwenye asili ya Kongo, lakini chimbuko lake wapi? Kigoma.
Ndio.
Ndio alikuja yeye. Sawa?
Mm.
Wazee waliingia huko kutoka Kongo direct na wao Mburumburu. Waliletwa na mapadiri na wazungu. Lakini wazee wa Kiislamu walitokea wote Kigoma.
Mm.
Kigoma, Tabora, wapi nini, ndio akaja mpaka hapo. Sema? Basi akamwambia Mwalimu Hussein, Hussein, mimi nitakufa leo, nitakufa kesho, sikuzaa. Mimi sikuzaa. Sasa wewe ni mtoto wa rafiki yangu, mtoto wa ndugu yangu kama basi nasema hivi, saa yote nitakufa. Hii nyumba yangu nakuachia wewe, ni mali yako, ufanye madrasa. Kama utafanya madrasa utafanya, kwa sababu pale kwako unafanya madrasa, nyumba ndogo, eh? Alafu na madrasa, basi naacha nyumba yangu mimi uifanye madrasa, sawa, ili pale kwako kuwe na uhuru. Basi mzee akafishwa.
Mm.
Alipofishwa yule mzee, ikabidi Mwalimu Hussein afanye nini? Akaona wewe fanya madrasa, na hapa tuna msikiti wetu kutoka kusali hapa mpaka uende barabara 13 ni mbali sana.
Mm.
Ikabidi ajenge msikiti pale. Mzee Mwalimu Hussein Msozero ndio akajenga msikiti ule pale, na mwadhini wake nani alikuwa mzee mmoja, mzee Abedi, mzee wa Kihaya.
Mm.
Unaona hiyo? Natakupa sasa historia ya misikiti kwanza ya Bujumbura.
Ndiyo.
Tumeishaanzia Nyanza kuna Rumonge, tufika Bujumbura.
Mm.
Haya.
Mm.
Ndio ule msikiti ulipatikana pale. Mwalimu Hussein aliachiwa wakfu na ule mzee wake akamwachia, ambaye nataka ufanye hapa kiwanja changu ufanye madrasa, lakini yeye akajenga msikiti, madrasa akabakia pale pale pale.
Mm.
Unaona hiyo? Haya. Msikiti uliofuatia msikiti wa barabara ya 5. Katika msikiti kadogo.
Mm.
Ule msikiti ulikuja sababu gani? Ulipatikana vipi? Ugomvi kati ya Wabwari na Wamasanze.
Mm.
Si nilikwambia pale aliyokwenda kupeleka ripoti ni mzee Ibrahim Kibombo.
Mm.
Yeye ni Mmasanze.
Mm.
Alipeleka ripoti wapi? Kwa Wabwari. Wabwari ndio wakaja kugomboa kiwanja na wakajenga msikiti.
Mm. Ndiyo.
Sasa Wamasanze kwa anasema kama msikiti ni wa kwao, ni wa Ibrahim Kibombo.
Mm.
Wabwari wakamwambia hapana, huu msikiti sio wa Ibrahim Kibombo, huu msikiti ni wa mmoja wa wazee wa Kibwari, ndio aligomboa hichi kiwanja wakajenga hapa. Sababu kiwanja kilikuwa cha nani, cha Khalfan Kapembe.
Mm.
Khalfan Kapembe akanyang'anywa na wabangu bangu, wazee wa Kibwari wakasimamia, wakatoa pesa zao, wakakigomboa kiwanja na ndio wakajenga msikiti.
Mm.
Msikia bwana? Sasa haiwezekani. Sawa? Ikawa ugomvi. Sawa?
Mm.
Ugomvi ukawa mkubwa sana, ikawa ikaleta nuksani kwa wazee. Basi ndio wazee wa nani hii wa Kimasanze, palikuwa mzee mmoja nimemsahau jina, babake na askofu, ndio mwenye nyumba ile barabara ya 5 namba 28.
Mm.
Akasema basi kama ikiwa ni hivyo, mimi natoa kiwanja changu. Mimi hii nyumba yangu ya mbele naifanya msikiti. Bomoeni kuta zote nifanye msikiti, mimi nitakaa nyumba za uwani. Ndio ule msikiti wa barabara ya 5 ule mdogo.
Mm.
Unauona vipi?
Hadi leo.
Hadi leo.
Mm.
Unaona? Haya. Pakatokea kani purukushani gani hivi, wakajiunga makabila matatu,
Mm.
Wavira, Warundi na Wanyarwanda, wakaunda chama chao kinaitwa Rusizi.
Mm.
Asema hatuwezi kuwa tunasalisali katika misikiti yote, Wabwari wanajisifu kila msikiti wanajisifu Wabwari, msikiti wao, kila msikiti wetu. Hapana, na sisi tutenge msikiti wetu.
Mm.
Sawa?
Ndiyo.
President akawa ni nani? Mzee Kitete Kamlete. Trésorier Mzee Juma Buhehe. Nani karani wa mkuu nani Mzee Shabani Ruziramboto, leta Shabani Mnyarwanda. Barabara 13 hapa namba 38. Basi wakaunda chama chao. Wakanunua kiwanja barabara ya 3. Tukifata kwa namba kufuata 0 tutaweza kutoka hivi namba 42.
Mm.
Nyumba Mzee Juma mwenyewe unaiona?
Simfahamu.
Nyumba tuchukue kama namba iko kwenye Kufuata kwenye namba 40. Hii nyumba ya pili hapa.
Mm.
Pana kabare. Ukitoka ile nyumba unakwenda kwa mzee Mohamed Afandi.
Mm.
Sasa mzee Mohamed Afandi upajuu kwake. Pale palikuwa kagorofa. Barabara 5.
Ya tano. Kama napaona pale.
Hivi pamenunuliwa hata pamevunjwa ile gorofa, wanajenga nyumba nyingine.
Ndiyo.
Sawa? Alinunua nafikiri Haji Habiba. Sawa?
Mm.
Haya. Wakanunua kiwanja chao. Lakini wakashindwa kufanya msikiti.
Ndiyo.
Ilipofika wakati wa uhuru huu, ikaingia mambo ya ukabila nini nini, mambo yakavurugana tayari.
Ndiyo.
Saidi Juma Muhegi kile kiwanja kauza, kawauzia ndugu zake Warundi, matokeo yake wameweka kabare pale. Kiwanja cha msikiti kimewekwa kabare mpaka leo.
Mm.
Na wakati huo pale barabara tatu palikuwa mzee wetu mmoja wa Kiganda anaitwa Mzee Umar Abdul Khair, alikuwa na chuo cha Qur'an.
Mm.
Kutoka nyumba ya Mohamed Afandi nyumba chini yake. Alikuwa na chuo pale cha Qur'an. Haya. Pale ule msikiti pale haukujengwa. Ilipokuja mambo ya vurugu vurugu hapa wakati wa uhuru, tukaingiliwa na kirusi kimoja kibaya sana cha ukabila.
Mm.
Cha ukabila kikaingia. Wapi ilipokuja vurugu kusema kama Warundi wanasema kama haiwezekani misikiti tutaitawala sisi, si ndio Warundi wenye nchi yetu na misikiti imejengwa kwetu, kwa hivyo lazima maimamu wote lazima wawe Warundi. Palipita vurugu kubwa sana.
Mm.
Pita vurugu kubwa sana mpaka tukaingia msikitini na viatu na nini. Kwa hiyo ni historia nyingine ndefu hiyo, tukienda itachukua muda mrefu. Na hili iliamuliwa na nani?
Mm.
Na gavana wa Bujumbura alikuwa anaitwa Mandi Stanislas. Ndio aliitisha wazee wote kule, tukaenda na mimi nikiwemo, tukaenda kule.
Mm.
Kuuliza kwa nini fujo mjini. Akatoka marehemu ndugu yangu nani Jumapili Songoro akamhadisia Juma nani Mandi Stanislas mambo jinsi huko mjini. Ndio Mandi Stanislas akamwambia, nyinyi vipi? Nyinyi hata kama mko Warundi sawa. Hii misikiti Wakongomani ndio wamejenga. Viwanja vyao wamejenga misikiti yao. Sasa na nyinyi Warundi jengeni misikiti yenu. Wakija kuwatera, sawa?
Mm.
Ndio tutanini, mtakuja kujishtaki. Lakini kama msikiti walijenga wao viwanja vyao, sasa kelele ya nini? Wale wakataza msisali. Sasa kelele ya nini?
Mm.
Sio bwana?
Mm.
Ndio hapo watu wakatoka pale Tutwe. Sio?
Ndiyo. Mm.
Sasa ndio wabangu bangu Wakusu, watu wa Manyema hao, kina mzee Shindano Mnyakasenga na Shindano nani babake na kina Chomba.
Mm.
Kwa mzee mmoja wao kumuona wale wazee wakasema, kama ni hivyo na sisi tafuti tuchange pesa zetu tununue kiwanja chetu tujenge msikiti.
Mm.
Tufanye msikiti.
Mm.
Ndio akanunua kiwanja chao barabara ya pili. Ule ni msikiti wa wabangu bangu.
Mm.
Maana nakupa historia uelewe waasisi wa misikiti. Ule msikiti wa Wabangu kina mzee Shindano. Ndio alinunua ile nyumba ile pale wakafanya msikiti wao.
Ndiyo.
Sawa? Nafikiri umeelewa kidogo.
Ndiyo.
Ilipopimwa mji wa Cibitoke, jamaa, ajitokeza mzee wetu mzee Sefu Ruganyira. Akasema mimi hata kama sikai huku lakini haiwezekani huu mji uwe hauna msikiti.
Mm.
Akanunua kiwanja pale Cibitoke. Barabara ya kwanza kama sikusahau. Ndio msikiti wa kule. Akanunua kiwanja kile, akajenga msikiti wake yeye mwenyewe kwa hela yake, mzee Sefu Ruganyira akajenga msikiti, kauacha pale, sawa? Watu wanasalia mpaka leo. Ule ni msikiti wa Sefu Ruganyira, ndio muasisi wa ule msikiti. Unaona hiyo?
Ndiyo.
Huku Warabuni tukirudi tena nyumba, pana msikiti ule wa Ibadhi. Ni msikiti wa kina mzee Sefu Nasoro.
Mm.
Na kina Alitoke. Nani? Waarabu wenye asili ya Oman. Ndio msikiti wao.
Mm.
Unaona kama msikiti huku wa Suni ulibakia mkononi wa kina Fozi. Kina Fozi sio wa Oman, kina Fozi wale ni wa Yemen.
Vitu hiyo
Sasa wa Oman na wenyewe wakanunua nyumba yao pale, kafanya msikiti. Kwa wakina mzee kuna Seif Nasor. Seif Nasoro, wakina Ali Toki, wakina Seif Toki, wakina wale wazee wote wenye asili ya Kiomani Omani. Ndio wale. Sawa?
Mm.
Naona hivyo. Haya. Pakawa mzee wetu mmoja wa Kimasanze, mzee Bini Juma Kaburi. Mzee nani? Hapana Mrani, ndugu yake nani? Alikuwa anakaa Ngagara. Sawa?
Mm.
Sawa? Akasema haiwezekani na sisi hapa Ngagara pasiwe msikiti. Makafiri pale wakapiga vita, akasema haiwezekani mtuletee msikiti hapa. Sawa? Akasema nitajenga msikiti. Kanunua nyumba, akaibomoa, akajenga msikiti. Ikawa kesi kubwa. Walipokwenda serikalini akawashinda. No?
Mm.
Akawashinda. Mzee, tazama jina linatoka. Sema alikuwa mzee atumia kwenye diwani.
Mm.
Akanunua nyumba pale, akajenga mpaka leo uko Ngagara. Ndio msikiti wa kwanza Ngagara alijengwa. Kama kuna mwingine jengwa sijui. Ninajua mimi.
Nafikiri ni yule yule kama barabara ya tano pale.
Ni huo. Pale ni Ngagara pale.
Mm.
Sawa?
Mm.
Ndugu yake na Mran Juma. Na yeye ni bin Juma Kaburu vile vile.
Mm.
Sawa? Kaka msikiti pale.
Mm.
Wakati wanapima Cibitoke, palikuwa mzee mmoja wa Kirega ndio alijenga msikiti wake wa kwanza kule juu, barabara ya 6 au ya 4 kule juu karibu ya Kamenge, ndio msikiti wa kwanza Cibitoke.
Mm. Ya nani pale? Si barabara ya nani ule msikiti uko barabara.
Hapana, huu ni wa nyuma.
Mm.
Nakwambia barabara ni barabara ya 6 au ya 5 kule juu juu karibu ya Kamenge kabisa kule.
Mm.
Ndio msikiti wa kwanza Cibitoke. Kwa mzee mmoja wa Kirega, na yeye alitoa kiwanja chake kajenga msikiti.